Mimi nakupenda tu wewe, nakupenda mama, nakupenda mama, nakupenda mama, yeah, nakupenda mama, nakupenda mama, nakupenda mama, nakupenda mama, yeah. Oh. Mama, mbona kama unawaza sana? Mama, nakuita nakuuliza, mbona kama unawaza sana? Kuna shida mama? Au uko kazini mambo sio sawa? Jamani mama, nijibu basi.
Nilikuwa sitaki kusema, lakini acha tu niseme.
Kwani kuna shida gani mama? Mbona kama vile uko sawa? Kuna nini mamangu?
Yaani mwenzio, kuna jambo kubwa yaani linanitatiza, linanisumbua. Unakumbuka jana nilivyokuagiza ukaleta wale wageni?
Ndio, nakumbuka na nilienda kweli.
Sasa ghafla, yaani ulivyotoka tu akaingia akagonga hodi mtu
Nani tena aligonga mtu hapo?
kijana fulani hivi,
Huyo nani tena aligonga jana hapo?
eti amesema yeye ni polisi, sijui polisi askari.
Baada polisi gani tena ambaye anakuja hapo? Kwani sisi hapa kuna mtu ambaye alifanya makosa jana kwa mfano, ambaye alifanya makosa.
Sasa kuna habari mbaya.
Habari mbaya tena mama? Zipi hizo?
Kijana, habari inakuhusu wewe, rafiki yako Maningo na huyu mwanangu wa shule huyu.
Yaani kwamba sisi tena? Alafu mama, mimi na Maningo tumefanya nini? Ile hali tunakuwepo hapa kila siku, tukitoka hapa tumeenda kwenye kazi zetu huko, tunapambana, tunarudi hapa, lakini masuala ya kutembea kwamba tumefanya, Maningo kafanya nini rafiki yangu? Mimi nimefanya nini? Mdogo wangu kafanya nini kwa mfano?
Hivi naongea serious. Wewe unaelewa?
Hizo ndo zile mikosi ambazo zinazungumzwa hapa kila siku, mikosi tu hizo tayari zimeanza.
Yaani nimeshangaa huyo kijana kaja, tukamkaribisha, yupo na kibendera sijui cha.
Ah, sasa mama, sikia nikwambie, hao ni wale matapeli. Kama alikuja hajavaa gwanda, hao ni matapeli, kwa sababu siwezi nikakubali mtu amekuja hapa kwamba ni polisi alafu hajavaa chochote nimkubalie. Ah, hapana, hapana, siwezi kubali kwanza. Kwanza naanza.
Inawezekana
Matapeli hao mjini siku hizi mjini kumechachaluka mama. Watu wanataka tu pesa.
hivi hivi kweli? Ngoja nikwambie.
Matapeli mamangu.
Unajua kasemaje? Kasema Maningo amempa sijui mtoto gani mimba, alafu kasema kwamba na yule binti mdogo ana mimba, kwamba wameshapelekwa hadi huko kituoni na kwa wanaitwa huko.
Yaani mama, sikia nikwambie. Kitu ambacho mimi nakiamini kabisa ni kwamba vitu vingine ni utapeli. Kwa sababu singelikuwa utapeli hivi, niulize kitu kimoja mamangu. Kweli huyo kijana gani ambaye amekuja hapa akazungumza kwamba Maningo amempa mtu mimba, kwamba tumeshikana naye Maningo, mbona mimi tunashindana kazini huko mamangu, mimba kampa nani kwanza? Kama sio utapeli wa mjini siku hizi ambao umekolea.
Yaani nilimfukuza, nilimtimua mbio mbio huyo.
Na kwanza ungembakiza hapa tukamkuta, tungemuonyesha. Tungemuua kwanza. Kweli tungemuua wala nakwambia kweli mama, tungemuua kwa sababu haiwezekani mtu anakuja kutusingizia kitu ambacho sisi hatujafanya. Haya, mdogo wangu yule mimba kaibeba saa ngapi? Miaka 12 atabeba mimba ataitoa wapi?
Hivyo unaona, nikawachukua watoto, unasikia, nikawachukua mbio mbio, nakwambia, nikawapeleka kituo cha afya.
Kama sio kuzalilishana huko sasa.
Nimechezea tu hela zangu bure, hata mimba hawana.
Ndio mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa hivi anakaribia kurudi, maana sasa hivi hapa saa 7 karibia atarudi.
Basi watakuwa njiani ili waje wakueleze vizuri, wanieleze na mimi kwamba kimetokea nini.
Alafu mama, unajua mama, nakwambia kitu mama. Mimi nahisi nimesoma, lakini kweli katika swala zima la kusimamia haki na sheria nipo radhi kusimama vizuri kwenye haki na sheria. Alafu kama sheria naijua, hawezi mtu akaja hapa kutudanganya danganya, amejivalisha kibendera.
Kweli.
Vibendera siku hizi sokoni mama vinauzwa tena vile shilingi 1000 hii.
1,000 Kinauzwa, alafu mtu anakibandika kwenye shati lake hapa, shati yote haieleweki mtumba, anakuja hapa anaanza kutuambia kwamba yeye ni polisi.
1,000 tu. Yaani kwambia alikuwa amevaa shati la mtumba hilo hilo, nakwambia.
Huko hapo utaona. Alafu mama, tuache na hayo. Sasa sikiza wangu.
Hey, matapeli mjini siku hizi ni wengi sana.
Yaani cha msingi mama, hiyo stress itaondoka kichwani mwako. Mimi nitasimama, nitatetea mama, ninakuahidi nitasimama kiume, nitasimama kutetea hicho kitu. Hakuna kitu ambacho kitakuja kutokea hapa. Maswala ya Maningo kama kababisha mimba, mimi sijui mdogo wangu, hapana, nitasimama kutetea haki kwa sababu haki zote nazijua mamangu, najua sheria vizuri. Alafu mama, tuachie na hayo kwanza, kwa sababu hayo yanakuja tu kutuvurugia amani ya familia yetu, kutukosesha usingizi na amani na furaha yetu. Sasa mama, sikiliza. Mimi niko hapa nimekaa, lakini nina kitu ndani yangu mama yangu, na kitu hicho ninaweza kuimba.
Kweli?
Ndiyo mama. Alafu nimeandika wimbo unakuhusu mama yangu, yaani nimekuandikia wimbo mama yangu, lakini nilikuwa naomba kwa sababu sijapeleka studio kurekodi, nilikuwa naomba kwanza nikuimbie kidogo tu, alafu kama itawezekana utanisapoti basi walau nifikie hatua fulani.
Kweli?
Unajua na mimi natamani kuimba, niwe mwimbaji mkubwa siku moja, yani nifikie mbali. Kwa hiyo nilikuwa naomba mamangu unisikilize japo kidogo tu, alafu utasema kwa sababu ni kawimbo tu kadogo nimekuimbia mama kama zawadi kwako mama.
Jamani, hebu nionyeshe.
Yes. Ya wakati tunasubiri hao waje, ngoja tusikilize. Mama, ondoa shaka. Yaani hayo mambo sio kwanza stress za nini? Alafu kama sasa hivi tuko hapa tuzungumze kwa amani. Kwa hiyo kutuvurugia amani, achana nayo.
Hawapo.
Achana nayo mama yangu.
Yaani kila siku mama maneno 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 maneno.
Ya, hayo mambo ya kutuvurugia amani achana nayo mama.
Ngoja nikae vizuri nisikilize.
Kwa tusikize tu kawaida. Hayo mambo yenyewe achana nayo kabisa. Si mambo ya
Kumbe nina msanii humu ndani sijui.
kutupotezea amani kwenye familia yetu hatutaki.
Wanaleta tu mara sio mara natongoza mara si nini mara sio anamaliza chakula.
Na wapi? Kwanza mama, sikiliza. Unajua tu watu sijui wakoje. Mama, mimi sija kutongoza mtu. Mimi. Mama, mimi bado mtoto ujue. Sasa ndio ujue, sio ndio hivyo tu. Mimi bado mtoto mdogo sana. Mimi naogopa hao wanawake.
Wewe kwanza huwezi kufanya mambo kama hayo. Tunaona ni kwa hata sisiingilii. Si uliona? Wewe kijana safi na kuamini.
Ndio basi nimekusa mama. Nimekuandalia zawadi ya wimbo mzuri mama yangu kwa ajili yako. Sasa tutasikiliza, halafu utaniambia.
Hebu nionyeshe. Mama wa msanii. Hebu imba.
Ila kwa biti mamangu.
Wow.
Mama yangu, oh mama, mama yangu, mama, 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 mama yangu wewe, oh, asante mama, oh. Asante mama kwa upendo wako tangu uliponiza mimi. Sikudhania kama leo ningeweza simama bila wewe. Ulijaribu fanya mama, oh, ili nipate. Usiku mchana mama yangu lipambana mimi niweze kula. Ulikubali mama wewe usilale mradi mimi nile tu. Haukujali hali ngumu mama yangu wewe ulisimama. Upendo wangu kwako mama hautokoma daima milele mama. Nakupenda mama, nakupenda, nakupenda wewe. Oh, nakuahidi mama nitapambana siku mchana, ili mradi mama siku moja nije futa chozi lako. Na imani uliteseka ulumia mama siku zote zile. Oh, miezi 9 ukanibeba tumboni mama haukujali. Wapo wengine walitoa mimba watoto wao wakafa, lakini mimi mama yangu wewe ulikubali nikasimama. Hivi mimi ni nani mama nishindwe hata kusema asante? Asante mama yangu wewe, mimi nakupenda tu wewe. Nakupenda mama, nakupenda mama, nakupenda mama, yeah, nakupenda mama, nakupenda mama, nakupenda mama, nakupenda mama, oh.
Nakupenda mama, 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 nakupenda. Oh, mama yangu,
Inatosha, inatosha jamani.
mama yangu.
Simama, simama, nikupe hongera zako. Hongera kijana wangu, umefanya vizuri. Hongera sana mwanangu.
Nishukuru mama.
Hebu niambie chochote unachotaka.
Mama usijali. Mimi sasa hivi hitaji langu tu kwako support tu kufika hatua fulani katika kuimba.
Yaani wimbo umenigusa.
Unajua hata mwenzako natamani siku moja nisimame niimbe nifike mbali mama yangu. Na kiufupi ndio hivyo.
Yaani kesho, kesho jiandae na kupeleka studio.
Kweli mama?
Kweli kabisa.
Kweli mama?
Yeah.
Tafurahi sana mamangu kama ukifanya hivyo, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya hitaji langu muhimu sana. Kila siku natamani siku moja nifike hatua. Yeah. Kwa hiyo nitapenda sana kama nikifanikiwa kufika katika hiyo hatua ambayo mamangu atanifikisha kwa kweli.
Natamani mama yako angekuwepo asikie unavyoimba.
Yeah. Ndio hivyo mamangu, unajua kuna mwingine anaweza kuwa anafurahi anapomwona mama yake, lakini ndio hivyo, kwa sababu mimi mamangu aliweza kutangulia mbele zake mapema, kwa sina budi kusema ni mapenzi ya Mungu na kazi ya Mungu siku zote inaga makosa. Kwa hiyo hivyo mamangu, lakini kikubwa mimi nakuchukulia ndio mamangu, kwa sababu siwezi nikasema yule wewe ndio mamangu sasa hivi. Ndio maana mimi nakupenda mama, nimeamua kuandika huu wimbo kwa sababu yako mama,
Usijali, usijali mwanangu, usijali, nipo pamoja na wewe bega kwa bega.
kwa sababu
Kesho jiandae, usiongee sana. Kesho studio.
asante mama, nashukuru sana mamangu.
Usijali, usijali.
I love you my mom. I love you mom.
Yeah, I love you too.
Mama, mimi nashukuru bwana kwa kweli, kwa sababu
Shikamoo.
Marahaba.
ndio mmefika
Hatujafika.
jamani. Kwa wewe unatoka huko umekasirika, unakuja na visiani vya nini sasa? Si useme kilichotokea huko, lakini unakuja umekasirika tu, sema basi kilichotokea huko tujue ni nini.
Yaani mama kwetu tunasingiziwa sisi tuna mimba kweli?
Salimia.
Watoto wa siku hizi.
Nini? Sema, rudia.
Shikamoo.
Marahaba. Haya sasa ndo ueleze huku kutoka. Sauti.
Mama, tumetoka hapo hivyo, ila sio mbali. Ni hapo kwa jirani. Kwanza kuna rafiki yangu anaumwa. Wakaniambia dada nipeleke. Ila mama kwa tunasingiziwa. Yaani mama huyu kasababisha. Yaani kasababisha huyu hapa. Sema basi kwa sababu mama kumsupport haina shida.
Hivi dada, subiri kwanza nikuulize kitu kimoja. Unajua unaposema kwamba nimesababisha hivi, wakati jana nakuja huyo mtu mama ambaye amemsema, mimi nilikuwepo? Aya, amefika kasemaje?
Sasa mimi ni mjamzito.
Ehe. Kingine mimi alinitaja vipi?
Usiniulize maswali.
Sasa iko kitu ambacho tukisema kwamba mimi nimesababisha which and which ambacho nimesababisha. Kwa mfano, wewe muone macho yako, umeanza tena tayari. Umetukuta hapa tuna amani na mamangu tunacheka, umeanza kutuvurugia amani. Jamani, mdogo wangu, fika sehemu jifunze basi kwa msalabu na mpole. Unapofika sehemu basi tulia bana. Hapa ni nyumbani kwako. Muone. Nakuja tumekasirika huyo wewe, si umetoka umetukana huko na watu gani au wamekuchanganya maakili huko.
Yaishi.
Na matuendelee. Shamara huwa amevuruga huko.
Yaani hapa kila kitu kimenisha, nimevurugwa.
Da. Na mtoto kwenye mudi kwa kweli watu. Yani sio tu sio mkoje. Wewe huko mmekutana huko mlikotoka huko.
Yenyewe wenyewe.
Hivi tu nyinyi mkoje huko? Yaani mkienda huko si mchezi. Kuna shida? Wewe umeshinda njaa huko mlikoenda hamjala?
Chakula.
Nikataka nisikie niseme hamjala wakati tumjua Masui mama kapela za kula.
Yaani
Na wewe huko hujala?
Shida.
Nilijua tu.
chakula kimejaa, nimepika. Kama ukushiba huko hapa chakula kipo.
Sasa tutakuona unapenda kula tu. Wewe huko mwenzako akisema ameshiba hujashiba. Hello mdogo wangu kwa kweli wewe.
Yaani mashavu haya.
Niliona.
Hapo limwili hili linafutuka futuka, ndio maana unaambiwa una mimba.
Inawezekana kweli, sababu ndio hiyo.
Na yule afanye. Fanya
Kwanza subiri nikuulize kitu dada. Hivi yule afande ambaye alikuja kweli, wewe unajua wewe unasoma wewe. Yaani uniambie ukweli. Hivi kweli inawezekanaje yule afande amekuja, afu nikasikia amekuja hajavaa gwanda, akajivalisha ile bendera lake na yeye mnamkubali kubali tu bila hata sababu.
Shida mama alimwamini. Mimi naambia mama huyu muongo. Mama anasema tulia.
Hivi dada, kweli mpaka hapo ulipofikia kwamba unashindwa kutambua matapeli ya siku hizi mjini wamekuwa wengi. Yaani mtu anaweza kwenda kashona mavazi ya polisi huko, amekuja kavaa na likepu lake huko, anataka tu aje awadangedanganye, mtetemeke, mpe hela. Akitoka hapa nje anavua magwanda anatupa. Haya. Hajapata gwanda. Tena inawezekana amekuja peku. Nakubali tu. Kwa ajili ya kuvua viatu nje. Si alivua? Sasa huyo afande hapa anavua kiatu nje.
Kwanza kwa mchezo.
Subiri, msubiri aje. Alitoka salama hapa.
Sijui kama atakuja.
Labda tuwaone.
Wanakuja wale watu kwa sababu wana shida, wale watu maskini ujue.
Yaani nikwambie kitu.
Au matapeli ni maskini.
Yaani hivi ni nani anachagua familia yangu? Ni mama mbuzi nini? Maana yule mama
Inawezekana mamangu, kwa sababu siku hizi bwana watu wamekosa ubinadamu kabisa. Alafu kuna mtu hapendi ya kuona unafanikiwa. Anapokuja na familia tuna amani, tunacheka, tunakula, tunashiba, tunapendeza, ndio hiyo. Naanza before naanza kuagiza hao watu, subiri atakuja huyo, si ndio kamanda, huyo si ndio polisi huyo. Nitamnyosha. Mtaona aje azungumze, ajiume mdomo, ajiumeome mdomo hapa uone.
sasa alopeleka taarifa huko polisi nani?
Si ndio hao wao, sijui wakina nani ambao wanajipendekeza kwa ajili ya kutaka kupoteza amani ya familia. Hao hao.
Nimewachoshi jamani. Kila siku inakuja ile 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 ile.
Ah, kuna watu sio wema mamangu, wapo sio wema.
Yaani kuna mdada mwingine anaitwa Winnie huyo. Nakwambia mbea mbea. Atakuwa akapeleka umbea huku kwa hao wanaume zake.
Haya. Yaani hao. Siku hizi kwanza sijui watu wakoje. Kwanza umbea umezidi katika hii dunia kwa kweli. Siku hizi umbea umezidi, kamdomo kamekuwa kakubwa. Mpaka mimi nachoka kuwasikiliza unajua. Kuna muda mwingine mpaka nachoka kuwasikiliza watu. Yaani kweli mwanamke anajiheshimu, ana familia yake, ana ndoa yake, ana watoto na kila kitu, lakini kamdomo hakaishi. Sasa hapo najiuliza si shida gani hapo?
Yaani
Sasa tueleweje hapo? Tueleweje kwa mfano mama? La, hao ndio wanapoteza amani ya familia, ndio hayo wanaanza kusikilizia hawa.
yaani watoto wangu hawaishi kwa amani.
Mara na mimba mtoto fulani. Lengo tu visa.
Yaani visa haviishi kwa kweli.
Ionekane mamangu hajui kulea.
Kabisa.
Ndio shida hiyo. Tunataka tuambazia yule mama hajui malezi. Mwisho siku hapa wakikua watoto wanataka tukuletewa mahali hawaleti. Wanachukua tu bulebule huko, wanapitisha huko wanaondoka. Ila mama usijali.